Kawaida hii miche ukiipanda inakwenda kwa hatua. Yale majani yaliyofika nayo kwa hii miche mingine huwa yanapukutika, yanaanza kuchanua mapya, yanaanza kutoka mapya kama unavyoona hivyo. Kwa hiyo hata sisi kwenye shamba letu kuna baadhi ya miche yale yameshapukutika, mingine bado hawajaanza kutoka haya majani mapya, lakini mingine kama unavyoona majani mapya yameanza kutoka. Sasa ngoja nikutafutie ambao majani yametoka alafu bado haujaanza kuchanua, ili tuone nao pia kwamba majani yanatokeje alafu unaanzeje upya. Kama unavyoona huu nao umeshavuka kwenye step ya majani yalishatoka, yalishadondoka yale majani ya wakati unapandwa, yameanza kutoka mapya. Sasa haya ndio yanaendelea jumla, lakini ngoja nikutafutie mche mmoja kama tutapata, ambao kama hivyo unavyoona huu unaendelea kudondosha, yamebaki hayo majani mawili nayo yatadondoka. Yakishadondoka ndio yanaanza kutoka mapya, lakini ngoja tupate ambao umedondosha yote kabisa. Ngoja tutafute ambao umedondosha yote kabisa. Kama unavyoona huu hapo ulishadondosha na yameshatoka mapya. Kwa hiyo hizo ni sasa hapo ni jumla jumla. Lakini yale majani ya kwanza wakati yanayofika na mche mara nyingi huwa yanadondoka, yanakauka. Yakishakauka, yakishatoka kabisa kama hivi hapo unavyoona, yanaendelea kutoka bado mawili. Yakishatoka hayo mawili yataanza kuchipua mapya, ndio mche unaanza kutoka rasmi. Sasa natafuta ambao majani yameshatoka yote. Sasa huu na wenyewe umeshaanza kuchipua upya. Natafuta ambao majani yameshatoka yote lakini haujaanza kuchipua na wenyewe uone. Maana hapa tunajifunza. Yes, huu hapa. Kama unavyoona unaweza ukafikiri labda ndio unakufa hivi, maana hauna jani hata moja. Yale majani yake yaliyofika yote yamepukutika. Lakini stage inayofuata sasa hapa, ukija baada ya wiki 3 hivi utakuta imetoa majani mapya. Sasa hayo ndo yanaendelea moja kwa moja. Lakini hii inatokea kwa miche ile ambayo iko kwenye viriba vidogo, halafu mwingine huu hapa umeshapukutisha majani yote, ndio unajiandaa kutoa majani mapya. Sasa ukiona shambani kwako kama hivi, usifikiri umekufa, haujafa huu. Ndio safari imeanza. Ndio safari ya maisha mapya imeanza hapa. Kwa hiyo usifikiri umekufa. Kwa hiyo hapo nimekuonyesha kidogo. Nafikiri utakuwa umejifunza kitu kwa wewe ambaye unataka kulima parachichi. Kwa hiyo ikishatoka kwenye hiyo hatua hiyo ya kupukutisha majani yote, yanaanza kuchipua mapya kama unavyoona huu hapa. Yanaanza kuchipua mapya, hapo ndio yanaendelea moja kwa moja sasa. Sasa kuanzia hapo ndio kuna huduma zinazofuata, mfano dawa za magonjwa, dawa za wadudu, mara unapoona kwamba kuna dalili yoyote ya wadudu au magonjwa kwenye mmea wako, basi ndio unaanza kuhudumia. Hapa sasa, hapa. Bwana, sisi shamba letu liko kwenye hiyo hatua kwamba inatoka yale majani ya zamani yanaanza majani mapya. Tumetoka kupanda shamba lina huu sasa ni mwezi wa pili. Kwa hiyo baada ya miezi mitatu kama mnavyoona, mingine bado inaendelea kupukutisha. Lakini baada ya miezi mitatu hivi almost yote inakuwa imeshapukutisha na michache inakuwa bado inaendelea kutoa majani mapya. Lakini hii hapa kama mnavyoona imebaki mingine ambayo ina majani ya zamani, lakini ili uende vizuri na ukue ustawi vizuri, lazima haya majani haya yadondoke, yapukutike, yaanze mapya. Yakishaanza mapya, basi mche wetu unakuwa uko sasa stable kwa ajili ya kuendelea. Kwa hiyo yakishaanza mapya kama nilivyokuonyesha kwenye ile miche mingine, Hapo sasa unaweza ukaendelea kuhudumia huduma zingine za kama kuna dawa ya wadudu, dawa ya magonjwa na kadhalika. Kama unavyoona na huu hapa na wenyewe umeshapukutisha majani yote. Hapa unajiandaa kutoa majani mapya. Nitakuletea mwendelezo wake, lakini nafikiri umeona tofauti ile inavyotoka hapo inavyoanza kuchanua. Nafikiri umeshaona, nimekuonyesha baadhi ya miche ambayo imechanua toka hii anze kuna nini, na inavyoanza kuchanua inakuwa kama hivi, kama unavyoona hivi hapa hivi. Naona hii hapa imeshapukutisha majani yote ya zamani, imeanza kutoa majani mapya. Sasa hapo ndo nitolee jumla juu. Hapo umeshaanza kujishika, na nimesema hii inatokea kwenye miche ambayo ilikuwa kwenye viriba vidogo vile ambavyo havijazibwa chini na imekaa muda mrefu pale chini. Unavyoitoa sasa, kuna mizizi huwa inakatika pale. Unavyoitoa kuipeleka shamba, kuna mizizi huwa inakatika. Kwa hiyo ikifika shamba inaenda kuanza upya, inaenda kuanza upya maisha, maana ianze kutengeneza upya mizizi, ipone kile kidonda cha mizizi iliyokatika, kama hivyo ya. Kwa hiyo kama hivyo. Kwa hiyo huu ni kama umeshapona sasa nani kidonda cha mizizi iliyokatika, sasa inaanza upya kujipanga kwa ajili ya kwanza sasa kuendelea na maisha. Kwa hiyo hii ni kawaida kwenye miche ambayo iko inatoka kwenye viriba. Kama huu ulishaanza kuchanua majani mapya, haya ni majani mapya haya. Huu uliwahi kuanza kuchanua majani mapya, na maana mizizi yake inavyotoka kwenye kitalu na hapa haikuathirika sana. Kwa hiyo usishangae, usione ni kitu cha ajabu, ni kitu cha kawaida kama ikitokea kwenye shamba lako. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nilipenda tujifunze leo. Mwingine anaweza akawa ndo mpya akaona ni kitu cha ajabu sana kwenye shamba lake, anaona miche inapukutisha majani akajua oho, miche yote imekufa. Kumbe ni hatua tu, na ikipukutisha majani hapo basi tunatarajia sasa ndo ianze kutoka rasmi na majani mapya na hapo sasa ndo tunakuwa na uhakika kwamba sasa mmea wetu uko vizuri na unaenda vizuri. Kwa ni hivyo, nataka niwashirikishe leo. Leo nimekuja kukagua shamba, lakini yale kuna majani majani kidogo yameanza kuota haya mamiti miti. Nafikiri inabidi nifanyike utaratibu wa kuyasafisha, maana usafi wa shamba ni muhimu, ni muhimu sana. Usafi wa shamba ni wa muhimu sana. Kwa hiyo itabidi kuja kusafisha ili shamba letu libaki safi kabisa, lisiwe na uchafu na miti miti namna hii. Kwa hiyo kwa leo nafikiri utakuwa umejifunza kitu. Kama kuna swali utaendelea kuuliza, uliza tu utapata majibu. Tutakuwekea mawasiliano hapo chini. Namba ya simu unaweza ukatafuta WhatsApp au ukapiga 0752 8777 10, 0752 8777 10. Huu hapa kama unavyoona umeanza kuchanua majani mapya, unapendeza vizuri kabisa. Lakini ukiuona kabla wakati umepukutisha majani ya zamani unaweza ukafikiri ndio unakufa, lakini ndio unaanza. Lakini sio miche yote. Mche ambao kiriba chake kilikuwa kimefungwa chini, umetoka kwenye kitalu kuja kwenye shamba bila kuathirika mizizi, ule huwa unaweza ukaota moja kwa moja, ukaenda moja kwa moja. Lakini kama uliathirika kidogo unapotoka, huwa unasinzia kidogo na kuanza upya. Asanteni.